Nitawapa hint jinsi ya kujiunga mfumo wa PEPMIS, mfumo mpya kabisa kwa ajili ya watumishi kuwa evaluate na kuwapandisha madaraja na mengine mengi ambao wanaweza wakayafanya huko. Unachotakiwa kufanya, utakuja kwenye google.com, utaingiza google.com na kwenye homepage ya Google you are going to write PEPMIS. Ukishaandika PEPMIS, utaletewa option nyingi, lakini utaingia tu part ya utumishi employee self service, na kile ndio hiyo ESS employee self service. Na kwa sababu ndo mara ya kwanza utakuja utaklik sehemu ya registration, utajisajili kwa kuandika check number yako, national ID, email address, afu uta confirm email address yako. Baada hapo uta sign up. Ukisha sign up utaambiwa kwamba umefanikiwa na utakutumia email kwenye email address ambayo umeiandika. Email address hiyo itakuwa ina password na itakuwa inakupa link actually ya kuingia sasa kwenye mfumo. Ili uingie utakuja ku sign in, na part ya ku sign in bado utaingiza username yako na password, na username yako ni check number yako. Kwa hiyo check number nikishaingiza hivyo, so that is check number, unaweza ukaona kwamba sasa check number na password nishaingiza na naingia kwenye mfumo. Ukishaingia kwenye mfumo ni kama hivyo inavyokuonyesha hapo. Unaweza ukafanya transfer, unaweza ukafanya e-loan, my profile, salary slip na wengine, lakini hasa hasa kama hujapewa role yoyote, manake kwenye user menus unaweza ukaona PEPMIS, PIPMIS, transfer and e-loan. Kuna vingi hapo ambao inawezekana vikafanyika, lakini kwa sababu hujapewa role, manake huwezi ukafanya basically kitu chochote. Kwa baada ya hapo unachotakiwa ni kumuona mwajiri wako, kama ni kwenye halmashauri huko, kama ni afisa TEHAMA, watakupa role. Wanasema kabla ya kuidhinisha maombi ya watumishi, msimamizi atapaswa kuwa amejisajili kwenye mfumo wa kupewa role itakaomwezesha kuidhinisha maombi kwenye mfumo, kwa maana watumishi portal. Kwa kila mtumishi ana roles ambayo ili kwanza anapewa ili aweze kuhudumiwa. Ili kuweza kupata role husika, msimamizi atapaswa kuwasiliana na afisa TEHAMA wa taasisi yake kwa ajili ya kupewa role baada ya kuwa amesajili na kubadilishiwa nywila yake. Kwa hiyo ukifanikiwa kufanya hivi, basically utakuwa ushapiga hatua ya mwanzo ya kutumia mfumo, kwa maana ukishapewa detail nyingine utakuwa na uwezo wa kutumia mfumo zaidi. Ni hayo tu, naamini utapata mwongozo, utakuwa umepata mwongozo jinsi gani unaweza ukajiunga na mfumo huu wa PEPMIS. Usahau website hii esss.utumishi.go.tz ni address ambayo utaitumia kujiunga katika mfumo huu au kurudi na kulogin kwa ujumla. Asanteni na niwatakie mapambano mema ndugu watumishi.